This is Agenda TV, sauti ya mwananchi.
Wabone bandu bano babemile bano bosi niwo balange. Sekhwenya esiku ya muchululi wicha ano sibuyo kwe chisoni tawe. Barefu bemanga embalu paka chinyu nichifwa. Senenyakho kumwinyawo ta. Funyikhila, funyikhila, funyikhila. Funyikhila, funyikhila. Nga wimile oryo luwele. Embalu nabaluma. Omusori wima busa oryo mala bakendakho. Osome kabisa. Osome mpaka university.
Sasa bikwa ebyo. Bikwa ebyo byangala byosi.
Siku ya leo tuko katika shamra shamra za kupasha kijana wetu tohara ambaye ni kijana wa mheshimiwa, na vile mnavyojua katika kimila ya watu wa Luhya haswa Wabukusu, lazima kila kijana mwanaume apitie katika hali hii. Hata sisi wale tunaongea tulipitia hiyo hali, na ndiposa tukakuja tukakuwa wajasiri na watu wenye hekima. Hii tohara ni kitu cha muhimu sana katika hali ya kijana kukua ama mtoto kukua katika jamii ya Waluhya ama katika jamii ya Wabukusu. Huyu kijana akipashwa tohara kesho asubuhi, utaona kwamba mambo yake sasa yatabadilika, mienendo zake, hata tabia zake zitakuwa za mtu mzima. Na ndiposa tunasisitiza kwamba serikali iweze kuunga jamii zote mikono wakifanya haswa tohara, Ama kimila ambayo iko na maendeleo na haina madhara. Kwa hivyo sisi tuko hapa, mimi kama mbunge wa eneo hili na pia mkaaji wa wadi hii ya Bokoli, nimekuja kusimama na ndugu yangu na tuweze kupatia kijana motisha ili kesho asubuhi ikifika aone hiyo kisu mara moja na mambo yake yakuwe sawa, kwa sababu sasa tunamfanya akuwe kijana kamili katika jamii ya Wabukusu.
Kama baba ya watoto, kwanza nataka nishukuru Mungu kwa umbali ambao ametutoa, kwa sababu wakati Mungu anatupea mtoto haujui huyo mtoto atafika kiwango gani, lakini mahali watoto wamefikia, mimi nasema tu kwa Mwenyezi Mungu asante. Pili, nataka kusema asante kwa watu wetu, Mheshimiwa mbunge wangu, waheshimiwa Leader of Majority, our Deputy Speaker, our Whip na Mheshimiwa Investor, ya kwamba wamekuja siku ya leo kusimama na mimi. Wajua hii ni kama wewe mwenyewe unaenda kutahiriwa. So lazima wenzako wakuje wakushike mkono wakuambie bwana kaa ngumu, kwa sababu ni uchungu. So kwanza nataka kusema tu asante, karibu sana wananchi, nimeona watu wako wengi, karibuni. Ile itakuwa basi tutakamata. Puza kama kawaida iko kwa wingi. Hiyo pia kama kimila yetu hiyo haiwezi kosa. So nataka kusema tu asante na tuombe Mungu ya kwamba hii sherehe ya watoto yetu itaisha tukiwa wazima. Otherwise sisi tunataka kusema tu vijana, wakati wa usiku bwana uchilinde. Usichukue hii sasa iwe nafasi ya kufanya maneno ambayo si mazuri. So uchilinde, maana maisha ni wewe mwenyewe.
Sisi tuko kwa boma la Mheshimiwa Chaka Kawa, huyo ndiye mheshimiwa wetu wa hii area kutoka Bungoma County. Sasa walisema kama sisi Wabukusu tuliangalia kwa ng'ombe alafu tukaona ya kwamba corona hakuna. Sasa hata tunaimba hakuna corona. Tuko tu pamoja, hata ukiangalia huku nyuma watu tumeshikana tu. Hakuna mtu mwenye tumeona amekufa. Sasa tunaendelea asubuhi. Tunaimba mpaka asubuhi, asubuhi tumpeleka chando kwa moto tumtairi, alafu akitairi, alafu tumalize hivyo tukuje tumkate.
Mimi nataka kuambia serikali ya kwamba katiba yetu Article 11 inapatia serikali jukumu ya kupromote mambo ya culture yetu na mambo ya utamaduni. Jamii, nakwambia serikali, badala ya kukataza mambo ya utamaduni, lazima hao ni jukumu yao kupatia hao wananchi na familia ambazo zinafanya utamaduni a conducive environment kuendelesha mambo ya utamaduni katika nchi yetu. Ndio mimi nawaambia mambo ya sanitizer, mambo ya masks ni jukumu ya serikali kuona ya kwamba wale ambao wanafanya hivi vitu wanapewa, lakini si jukumu yao kukataza wananchi kuendelesha mambo ya utamaduni, sababu utamaduni ilitoka kwa wazee wetu na pia katiba yetu Article 10 tuliweka kwa katiba. Asante.
Niko kwa mwenzangu Mheshimiwa Kawa Chaka Kawa wa Bokoli, na leo hii tuko hapa kwa hii mambo ya kitamaduni, na mimi mmoja wao. Mimi pia vile niko hivi, nilitoka Jondoni saa 5:02 na niliingia nyumbani saa 6 na nilitayarisha, na mpaka saa hii nikikaa hivi. Leo nimekuja kwa Kawa kufanya hii kazi ya kimila, na naambia Kawa akae ngumu na mtoto yake pia akae ngumu. Asanteni.